Ni nini? Kiulizo. Neno la Kiebrania kwa zaka (maaser), maana yake halisi ni sehemu ya kumi. Katika sheria ya Mungu (wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa kutoa moja ya kumi ya mifugo yao na mazao yao ya ardhi pamoja na ya mapato yao kama kutambua kwamba Mungu amewabariki. Kimsingi, fungu la kumi lilitumika kwa ajili ya gharama za ibada na kumtegemeza mbeba maono (mwanzilishi wa maono ya kanisa). Mungu aliwawajibisha watu wake jinsi ya kutumia mali alizowapa katika nchi ya ardhi. Unapojua kutoa zaka (Mungu naye huleta mafanikio yako kwa njia ya ajabu. Akampa mmoja talanta 5. Watumishi wanapewa talanta kwa kadiri ya uwezo wao. Talanta hizi zinaweza kumaanisha upendo wa Mungu kwetu (kwa watu wanaomheshimu kwa kutoa zaka. Talanta ni majaliwa mbalimbali tuliojaliwa (tunayotakiwa kuyafanyia kazi kusudi tujipatie wenyewe maendeleo ya kiroho na ya kidunia. Katika kiini cha zaka lilikuwepo wazo hili kwamba Mungu ndiye anayemiliki kila kitu. Fungua semi sasa (mkinitii na kulishika agano langu (mtakuwa kabila langu miongoni mwa mataifa yote. Kwa maana dunia nzima ni mali yangu. Funga semi. Mali yangu kwa msisitizo. Katika Kiebrania neno segulah linamaanisha mali binafsi ya mfalme. Mfalme ndiye mmiliki wa juu wa ufalme wote (lakini anamiliki eneo fulani na upendeleo wa pekee kisheria. Kwa jinsi hiyo hiyo (Mungu wa mataifa yote, wanadamu wameumbwa na yeye na kila pumzi wanayovuta inatoka kwake. Hivyo (hakuna mtu aliye na chochote kile ambacho kwanza hajakipokea kutoka kwa Bwana. Katika sheria kuhusu zaka ni kwamba Mungu alikuwa anawaamuru kumrudishia kile ambacho kwanza yeye amewapa. Amen.
Amina.
Zaka
Amina.
ni mali ya Mungu.
Amina.
Zaka ni sadaka takatifu.
Amina.
Zaka ziko mikononi mwenu.
Amina.
Zinaweza zikakuletea baraka au zikakuletea laana.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Unapoiba zaka,
Amina.
na udanganyifu ya maneno ya kulaghai,
Amina.
unasema namkopa Mungu.
Amina.
Msomaji amesoma vizuri sana.
Amina.
Je, uliwahi toa zaka?
Amina.
Unatoaka zaka ya nafaka zako?
Amina.
Unatoaka zaka ya mapato yako?
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kipeperushi kinasema zaka ni neno la Kiebrania linamaanisha mansa au manse.
Amina.
Mansa au manse.
Amina.
Katika sheria ya Mungu, wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa kutoa 1/10 ya mifugo yao.
Amina. Amina.
Na mazao yao ya ardhi.
Amina.
Pamoja na ya mapato yao.
Amina.
kama kutambua kwamba Mungu amewabariki.
Amina.
Kimsingi fungu la kumi lilitumika kwa ajili ya gharama za.
Amina.
Leo kwa nini sisi kuna mtu mmoja alisema vizuri sana
Amina.
kwamba viongozi wa Kiislamu wanaogopa sana ibada.
Amina.
Hata akiwa rais, hata akiwa waziri, hata akiwa nani, wanaenda ibadani
Amina.
kuswali
Amina.
na kumwogopa Mungu.
Amina.
Na viongozi wengi wa Kikristo waenda ibadani,
Amina.
hususani wanaweza wakaenda tu kule Katoliki lisali moja wanatoka, lakini matatizo yako pale pale,
Amina.
kwa sababu hakuna kwa kwenda kusali.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Hatuna watumishi Tanzania wa kusaidia wanasiasa,
Amina.
hatuna,
Amina.
kwa sababu akienda kanisani atakuta malumbano.
Amina.
Akienda kanisani anabanwa, asaidie maskini yule, waanze kumwomba hela, waanze kufanya nini. Hivi vitu vyote vinasababisha hata mtu anataka kwenda kuomba anaogopa.
Amina.
Kwa nini walokole ni maskini?
Amina.
Hapo ulipo unanuka na umaskini.
Amina.
Kwa sababu kitu gani kinachokusababisha uwe na maskini?
Amina.
Pesa yako haina ulinzi.
Amina.
Pesa unashika lakini haina ulinzi.
Amina.
Pesa unakamata lakini haina maendeleo.
Amina.
Ukikamata inakuleta, inakuvuruga bongo, inakuvuruga akili.
Amina.
Unaanza biashara ya kiuni kiuni, biashara ya kimajimaji.
Amina.
Umtolee Mungu zaka akupe akili kwenye mali zako,
Amina.
kwa sababu wewe unaweza kuwatishia tu.
Amina.
Ndio maana unaona mtu akistaafu,
Amina.
umemwona jamaa amestaafu
Amina.
kwa kutokumheshimu Mungu na zaka,
Amina.
maslahi yake ya kustaafu na hela zake za kustaafu zinapukupuka.
Ni kweli kabisa baba.
Shetani anamwambia wewe, kazi zako wewe ndio kanunue daladala.
Amina.
Wewe daladala utaiweza?
Amina.
Umenunulia driver,
Amina.
umenunulia driver bwana,
Amina.
aweza utaiweza?
Amina.
Unaona anatoka pale,
Amina.
shetani anamtumia mtu wa Kariakoo tu,
Amina.
bwana, hii hela yako nikienda nayo China nikirudi, ukileta 100 nitakupa tena faida ya 100 tena 100 milioni.
Amina. Amina.
Anachukua anamupa,
Amina.
utarudi tena.
Wezi kurudi baba.